Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji popote pale ulipo, ni wiki nyingine, wiki nzuri ya kudadavua mengi tu ya kispoti, hususan soka ndani ya KambiYaUshindi. Kumbuka kwamba KambiYaUshindi iko powered by Mossbets Kenya, msikilizaji. Kwa hivyo hapo muhimu ufahamu kwamba Mossbets ndio ambao wanatuwezesha kuweza kukuletea mazuri ndani ya KambiYaUshindi. Mimi niite nguvu mpya Kaka Zema, ni fahari yangu kuweza kumkaribisha mwenyekiti.
Mwenyekiti wa
Unajua nasikia kuna chama kinaundwa cha watangazaji.
Watangazaji.
Yani mpenzi mtangazaji, mpenzi mtangazaji. Wewe Rashid Abdalla, Mbaruku Mwalimu, nasikia wewe ndio mwenyekiti wa hicho chama.
Lisemalo lipo. Lisemalo lipo.
Naona dalili. Mambo mazuri lakini
Nashukuru alhamdulillah. Mola anasaidia.
Pia mimi nashukuru Mungu. Abulller, kuna falsafa moja unaambiwa kwamba umeenda kuposa, umeoa, gharama kubwa sana, umeposa kwa gharama, umeoa kwa gharama, harusi kubwa sana ya kifahari. Lakini baada tu ya ule binti kumuingiza pale nyumbani, unaanza kumtelekeza. Unamwachilia, kama ile mafuta humnunulii, maskara humnunulii, humpeleki salon, pedicure na manicure humpeleki. Sasa nakupatia falsafa nikilinganisha na uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Tulitumia hela nyingi sana kuukarabati ule uwanja, lakini trending now ni kwamba ule uwanja umekuwa kama shamba. Picha zipo kwamba uwanja wa Kasarani umekuwa kama shamba. Sports Kenya hawataki kubeba lawama.
Nadhani tatizo Zema linakuja kwa maintenance. Na wakati mwingine kutengeneza kitu wanasema huenda ikawa si rahisi, lakini ni rahisi ikilinganishwa na kudhibiti kile kitu katika hali yake.
Ndio.
Maana ukiangalia playing surface kuna mambo mengi sana ambayo yanafaa kufanyika.
Naam.
Na sidhani kama tunayatekeleza yote kama Sports Kenya ama uongozi wa viwanja nchini Kenya. Manake zile nyasi zimetumia hela nyingi na juhudi nyingi.
Zilipandwa, zikang'olewa, zikaletwa nyingine, zikapandwa upya.
Ndio hivyo. Lakini kuziweka ziwe katika hali yake nzuri, kuna mambo yanafaa kufanywa. Ile nyasi temperature yake inafaa kuangaliwa kiasi fulani.
Naam.
Miale ya jua inapiga nyasi, kuna kiwango fulani cha miale ya jua ambayo haifai kufika. Inafaa kuangalia maji si ati kila wakati.
Maji pia hayanyunyuziwi maji pia kupita kiasi. Naam.
Unaona nyasi zile ambazo pia rutuba ya nyasi, wana vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo vinafaa kuwa viangaliwe kila siku. Unapima na darubini ama nini, unaangalia kuhakikisha kwamba hali yake inakuwa nzuri. Na sidhani kama Kenya tumefikia hapo ama tuna
Ni uwanja ambao naweza kusema kwamba mashabiki wa timu ya Wydad Casablanca waliweza kulalamika sana walipokuwa wanacheza mchezo wao wa majuzi dhidi ya Nai Boys wa kombe la shirikisho. Kikubwa kabisa sema kwamba yani walitukejeli sisi kama Wakenya, walitukejeli kwamba nani mwingine anakuja kucheza kwenye shamba na eti huu ndio uwanja ambao utaandaa michuano ya AFCON 2027.
Si jambo zuri, maanake hata ukiangalia wakati dimba la CHAN mechi zilifika karibu na ukingoni, nusu fainali, fainali, malalamishi yalikuwa yameanza tayari kwamba hali ya sehemu ya kuchezea si nzuri.
Naam. Naam.
Kuna ukarabati unafaa kufanyika. Na tangu wakati huo mpaka hivi sasa kuna mechi nyingi sana zimechezwa. Kila wiki tunashuhudia ligi kuu ya kandanda nchini Kenya, mechi zinachezwa hapo.
Ndio. Naam.
Lakini nadhani usimamizi unafaa kuangalia na kurekebisha kabla hali kuwa mbovu zaidi. Maanake si jambo zuri, na inatokana na sababu kwamba Kenya hakuna viwanja vingi.
Ndio.
Sasa hivi tunapiga kelele kwamba uwanja wa Talanta unakaribia kukamilika na kila mtu ana ile furaha na hamaki kwamba utasaidia. Ni kwa kuwa hakuna mazoea, hakuja kuwa nayo mazoea. Viwanja ukiangalia Nyayo na Kasarani vilijengwa miaka ya 80 mpaka hivi sasa bado vinatumika na vinategemewa pakubwa.
Naam. Miaka ya zamani.
Kwa hiyo miundombinu, nadhani serikali na wadau wa michezo wanafaa kujumuika zaidi.
Hapo hapo kabla tujaondoka, kocha wa timu ya taifa ya kinadada ya wachezaji chini ya miaka 20 ya Tanzania alipiga kelele sana kuhusiana na uwanja wa Ulinzi Complex akisema kwamba Kenya mmeshinda ndio 1-0, lakini mngetupiga 3-0 kwenye huu uwanja tungejua kweli mmecheza mchezo mzuri. Angalieni uwanja vile ulivyo, lakini ukiuangalia, shaka msema sina ubaya na Ulinzi Complex, lakini ukiuangalia kwa macho meupe Ulinzi Complex una mabonde.
Una mabonde pia, umetumika sana katika mechi za ligi kuu na katika mechi, si mechi za ligi kuu pekee, shughuli nyingi sana.
Naam.
Unakumbuka hata mwisho wa mwaka jana kulikuwa na shughuli mashindano haya ya wanasiasa, fainali nyingi zilifanyika hapo.
Zinafanyika za kijeshi pia. Aha. Ndio.
Ilikuwa kila siku, mpaka ulikuwa ukitaka kukodi uwanja kutumia unaambiwa
Booked.
Uko booked mpaka mwisho wa mwaka, mpaka pengine mwakani tuangalie kama itawezekana. Si jambo zuri, lakini pia kama nilivyosema miundombinu tunafaa kuangalia sana.
Naam.
Lakini kwetu pia ilikuwa advantage. Manake kuandikisha ushindi dhidi ya Tanzania.
1-0.
Ukumbuki wewe katika michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia Afrika Kusini dhidi ya Nigeria, ilikuwa mechi ambayo ushindi unahitajika, lakini mahali walipoenda kuchezea wakasema Nigeria, wakasema hapa ni wapi mmetuleta kama Afrika Kusini.
Bala, bala, bala.
Kwa hiyo wakati mwingine pia inasaidia.
Na tukizungumzia hapo hapo kwa wadada hawa under 20 wanafaa kusafiri Jumanne hii kuelekea Tanzania, Dar es Salaam. Wana mechi weekend dhidi ya hao hao kina dada kutoka Tanzania pale Azam Complex Chamazi. Labda wana mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ukizungumzia mchezo uliopita wa hapa Nairobi, labda kitu gani ambacho tunafaa kusoma ama kitu gani ambacho mwalimu anafaa kufanya kuweza kuhakikisha kwamba anarejea Nairobi na ushindi?
Jambo muhimu kwanza ni kwamba ushindi tunao, licha ya kwamba ni bao moja pekee, lakini unapoenda ugenini una kitu cha kuzuia, ni jambo zuri zaidi.
Sahihi.
Alafu kitu kingine ambacho kimenifurahisha pia ni kwamba hawa hawa wachezaji, unajua uzoefu ni kila kitu katika michezo na hasa katika soka. Wachezaji wengi, asilimia kubwa ni wale ambao walifuzu kombe la dunia, unakumbuka Dominican under 17.
Under 17. Naam.
Kwa hiyo ni watu ambao wameshafika pale na wanajua ni kitu gani kinahitajika ili kurejea pale. Kwa hiyo ni jambo zuri, wakienda kule wacheze tu mchezo wao kama kawaida na wajaribu kuzuia ngome kuhakikisha kwamba Tanzania hawapati bao. Kama kutakuwa na uwezo wa kuongeza bao lingine wapate.
Wapate. Kikubwa kabisa mtazamaji, kumbuka hii ni KambiYaUshindi. KambiYaUshindi iko powered na Mossbets, na Mossbets ndio kampuni ambayo inakupatia nafasi ya wewe kuweza kuhakikisha kwamba unawekeza pale vizuri kabisa. Ingia pale kwenye www.mossbets.com uweze kuwa registered pale na uanze shughuli. Na sasa hivi tunazungumzia ofa nzuri kabisa, unapepea na Aviator alafu unapata punch kwenye akaunti yako ya Mossbets. Mtazamaji, hapa unafanyaje? Ni rahisi sana. Kikubwa kabisa, kwanza kabisa hakikisha kwamba una umri wa zaidi ya miaka 18. Tusisumbuane hapo, ni very very important by the way, muhimu sana.
Muhimu sana.
Sitaki watoto wadogo sijui oni ID unayo, una miaka 18 na zaidi. Hilo la kwanza. Alafu la pili, hakikisha kwamba una account ya Mossbets. Unaipataje account? Ingia pale kwenye www.mossbets.com uweze kuwa registered pale. Alafu tunapozungumzia hapo, unapepea, unapata punch na Aviator. Yaani kuna watu 50, watu 50 kila siku. Watu hawa 50 wanapata shilingi 500 kila mmoja kwa akaunti yako ya Mossbets. Kuanzia majira ya saa 7 pale mpaka saa 11 inaingia. Saa 7 mchana mpaka saa 11, 500 yako inaingia. Lakini hakikisha kwamba uko na account na Mossbets, unacheza vizuri pale kwenye Aviator na shilingi 49 au zaidi. Yani kuanzia 49 bob au zaidi unacheza pale kwenye Aviator. Yani deposit shilingi 49 au zaidi, ni 50, ni 100, kiwango chako, lakini kisiwe chini ya 49 bob. Alafu naweka beti yako pale kwenye Aviator kuanzia majira ya saa 7 mchana mpaka saa 11 jioni. Na the more unawekelea pale kwenye Aviator, nafasi yako ya kuwa mshindi inapatikana. Mtazamaji, washindi 50 kila siku, shilingi 500 kila mmoja, na zaidi unavyocheza nafasi yako ya kuweza kupata shilingi 500 ya kupepea upate punch ya Aviator ndani ya Mossbet inakuwa wazi kabisa. Abulller, tumegusia kidogo uwanja wa Kasarani, tukagusia kidogo tu Nai Boys, lakini tuzungumzie angalau Nai Boys. Mechi 5 bila ushindi, mashindano ya shirikisho ilikuwa ni mara yao ya kwanza. Labda binafsi umesoma nini na kitu gani ambacho wanafaa kubeba kama Nairobi United?
It's a learning curve kwao. Maanake ukiangalia ni timu ambayo msimu mmoja iliyopita ilikuwa inashiriki katika ligi ya daraja la pili NSL. Wamefuzu kushiriki dimba la mashirikisho sababu walishinda kombe la FKF.
Naam.
Unaona, kwa hiyo ni mahali ambapo hawajazoea, ni wageni, wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Mimi siwezi walaumu, maanake inakuja na experience kama tulivyosema na Rising Starlets ni uzoefu.
Naam. Rising Starlets, naam.
Hivi sasa endapo watapata nafasi ya kufuzu tena mwakani ama miaka inayokuja, watajua hivi ndo tunafaa kukabili mashindano haya.
Naam.
Kama ni kusajili wachezaji ambao wana uzoefu, wachezaji sio kutoka Kenya pekee bali kutoka mataifa ya nje ambao wameshashiriki dimba la mashirikisho, basi itawasaidia uzoefu. Nadhani uzoefu ni uzoefu tu, maanake ukiangalia timu ambazo wanacheza nazo Wydad ni timu ambayo imezoea.
Naam. Maniema.
Hata Azam pia ukiangalia timu za Tanzania zimejitahidi kadri ya uwezo wao miaka ya nyuma kushiriki katika mashindano ya bara Afrika.
Azam, naam.
Kwa hiyo kwao nadhani experience tu, siwezi walaumu. Miaka inayokuja wajitahidi zaidi.
Umetaja kombe la shirikisho hapo hapo, sitaki kusahau kupagusia. FC Leopards wakapewa mkate bila Blue Band.
Mpata mkate na vipande vya samaki.
Bana
Wamegawia kila mtu.
kila moja.
Ingwe. Nadhani ni jambo zuri kuona, na ukiangalia timu, tunasema timu ndogo ambazo zinashiriki pengine ligi za madaraja ya chini, hii ndo harusi kwao. Unajua ndo sherehe.
Yes.
Wanasubiri michuano kama hii ambayo inawakutanisha na mibabe wa soka nchini Kenya kuonesha pia wao sisi pia tumo.
Lakini ili kombe la shirikisho na kuaga liko na surprises nyingi sana. Unakumbuka Denmark wakipiga Gor Mahia? Denmark ya Maganyakulo kule wakipiga Gor Mahia.
Na lakini wana uzoefu Denmark, maanake pia hata si kwa Gor, najua si kwa Gor.
Lakini si kwa Gor Mahia Abula, si kwa Gor. Hata bibi hawa wako na experience ndio, lakini si kwa AFC Leopards.
GFE Si kwa AFC. Lakini dalili ya mvua mawingu ama tope.
Mawengo.
Uliona walitoka nyumba mawili. Kwa hiyo hiyo tayari ilikuwa ni warning kwao kwamba sisi hatukuja hapa kucheza, sisi si lele mama.
Yeah. Naam.
Ingawa wanashiriki ligi nadhani ya Nairobi Mashariki, hata hawako katika ule mfumo wa ligi za Kenya ukiangalia, lakini walikuja pale na ari kwamba tunaweza piga AFC Leopards.
Naam, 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 naam.
Hawa ni wachezaji 11, sisi ni wachezaji 11. Unaona uwanja ni umoja, Police Sacco.
11 twende nalo. Yes. Miguu ni miwili miwili.
Miguu ni miwili.
Kama ni kichwa ni kimoja.
Alafu wakaona tushawafunga hawa tayari, kwa hiyo alafu ikifika kwa matuta, unajua matuta hayana bwana, hayana mwenyewe.
Hana mwenyewe. I say masaibu walikuwa wameandika wenyewe FC Leopards kwamba huu ndio mwaka ambao wanapiga ile double. Wachukue ligi na kombe la shirikisho, lakini tayari kombe la
Itawauma, itawauma sana.
Wanaumia?
Itawauma manake wakiangalia huu ndo mwaka, miaka 7 AFC haijanyakua taji lolote na wameshinda hili taji mara 10.
Manze.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mibabe wa soka nchini Kenya.
Bala wanasema back to the drawing board kwa AFC Leopards kuweza kuhakikisha kwamba miguu yote miwili sasa na focus yao wanaipeleka kwenye mechi za ligi kuu hapa nchini Kenya. Wanajua kwamba pale Gor Mahia yuko vibaya, Shabana yuko vibaya, Tusker yuko vibaya, Kenya Police yuko vibaya, ili mradi tu ikifika mwezi wa Mei tutakuwa tunajua mambo yanakwendaje ligi kuu taifa Kenya. Lakini mtazamaji, usisahau kwamba hii ni kambi ya ushindi. Kabla twende majuu, kabla twende kimataifa, na kukumbusha msikilizaji kwamba sasa hivi unapepea, unapata punch na Aviator ndani ya Mossbets. Yani hapa kuna shilingi 500 kwa watu 50 kila siku. Nataka wewe uwe mmoja wa hao winners 50 ambao wanapata shilingi 500 kila siku, majira ni ya saa 7 mpaka saa 11. Saa 7 mchana mpaka saa 11, washindi 50. Hapa shilingi 500 inakuja kwenye akaunti yako ya Mossbet. Kwa hivyo hakikisha kwamba uko na account na Mossbet, alafu unacheza Aviator na kuanzia shilingi 49 na zaidi. Yani sio shilingi 48. 49, 50 kwenda mbele, kiwango kile ambacho mwenyewe unakihitaji. Unacheza Aviator mara nyingi zaidi kwa nafasi yako ya kuweza kupata hiyo punch, hiyo 500 bob kwenye akaunti yako ya Mossbet. Ukishaweka hapo unapata message kama umewin, inakuja vizuri kwenye akaunti yako ya Mossbet. Kwa hivyo ingia pale kwenye www.mossbet.com uweze kuwa registered hapo, upate akaunti yako na ucheze Aviator. Pepea na kile kijindege paa, alafu unapata shilingi 500. Abula, wanasema Carrick Ball, Manchester United, Michael Carrick 4 out of 4.
Na sidhani kama kuna marganga yote amefanya. Hakuna uchawi wote amefanya.
Haujampeleka Kilifi ulivyompeleka Mikel Arteta.
Hajaenda mahali popote. Wakati mwingine kuna makocha wanafanya soka inakuwa ngumu. Wala si ngumu. Unaona? Kwa mfano, tuseme Kaka Zema ni mzuri katika utangazaji.
Naam.
Unaona, na niliona post yako juzi umeweka Facebook kwamba bora mazingira mazuri, kuwe na soka, nipatie mikrofoni na mlo.
Na chakula tu. Na kama hakuna chakula weka tu maji.
Mimi niko sawa.
Bas.
Unaelewa? Na kazi itapigwa.
Itapigwa. Naam.
Sasa Carrick amekuja pale, ameweka mazingira sawa. Wewe ni Bruno. Bruno unapenda kucheza wapi? Kazi yako nini? Haya. Huu ni Kobbie Mainoo. Huwezi niambia Kobbie Mainoo mtu ambaye alikuwa anachezea kikosi cha timu ya taifa ya Three Lions majuzi katika michuano ya Euro na aling'aa katika safu ya kati, leo unamweka bench.
Na anakula bench.
Harry Maguire miongoni mwa walinzi bora wazuri katika soka, unamweka bench.
Madefender wazuri.
Unaelewa? So Amorim alikuwa ameharibu hata ile mazingira ya wachezaji na motisha kidogo ilikuwa Kwa hiyo Carrick amekuja yale yale mambo ya kawaida.
Kujiamini pia kulikuwa kuko chini kwa wachezaji.
Manchester United imekuwa na historia. Wanasema wana DNA yao. Na Manchester United tunajua DNA yao ni kwamba mfumo ni 4-3-3 tangu kitambo, tangu class of 92 tunatumia winga, mawingers wakali, na hivyo ndo wamekuwa wakicheza.
Mabao yanapatikana.
Mabao yanapatikana. Wewe umekuja unaleta mfumo ambao Ndio mwanzo watu hawaujui, na wachezaji ambao wanatumia sio nguvu yao kucheza katika mfumo huo. Kwa hiyo Amorim alikuwa amechanganya wachezaji na kikosi. Carrick amekuja tu akaweka mambo sawa, basi morali iko juu, wachezaji ni wale wale, maana sio wachezaji wabaya wa Manchester United, na ndio umeona matokeo yake kuandikisha ushindi hivi sasa.
Asilimia kubwa na wachezaji ambao wanacheza kwenye timu za taifa. Naam.
Na ni wale wale waliokuwa chini ya ukufunzi wa Amorim. Kwa hiyo ni kubadilisha tu hapa pale, weka hichi, ni kama chumba unaona kiko shagala bagala, unaona meza iko pale, sijui nini. Sasa Carrick amekuja akapanga kila kitu mahali pake, na unaona mambo.
Cha sebuleni kipo sebuleni, cha chumbani kipo chumbani, cha jikoni kipo jikoni.
Wewe una mchezaji kama Bruno Fernandes tangu mwaka 2020 alipojiunga na Manchester United kutoka Sporting, hakuna mchezaji ametengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko yeye.
Fernandes.
Juzi bao alilofunga dhidi ya Spurs, mechi 314 amecheza, mabao 104 amefunga, assist 96 ametoa. Alafu unampeleka nyuma.
Na unajua ni mchezaji wa kucheza offensive.
Na unajua ni mchezaji wa offensive, ndio nguvu yake.
Kwa hivyo tatizo haikuwa wachezaji, tatizo ilikuwa Amorim.
Hata kidogo. Alikuwa ni mkufunzi Amorim. Na ingekuwa nakumbuka tulizungumza mambo ya Manchester United, nikakwambia wakati ambapo dalili ya kuona kwamba Amorim si kocha, umefika fainali ya kombe la Europa na Tottenham Hotspur, nyote ni wabovu.
Naam. Naam.
Unajua wazi nikishinda hii mimi kidogo nitapata nafuu, alafu unapigwa namna ile.
Makosa, makosa, makosa.
Hapo alikuwa aende mapema sana, alikuwa aende kitambo
Hicho kitu ambacho baadhi ya wadau wa soka ama baadhi ya malejendari wa Manchester United wanasema kwamba Amorim angeenda mapema sana aiachie Man United.
mapema sana. Sasa hiyo anasema tumrudishe alafu tumfute tena.
Lakini kuna kipindi cha nyuma kama sijakosea 2022 ama 2023 Carrick alikaimu ukufunzi Man United 2021, na alikuwa na kitu kama hicho.
21.
Alipiga piga timu zake za kutosha, mechi tatu akashinda, lakini unaambiwa the moment mwalimu kama huyo unampatia kandarasi ya kudumu, mambo yanaanza kuharibika.
Mechi tatu akashinda nadhani. Inakuwa vigumu. Matatizo yapo pia ya baadhi ya wachezaji. Nadhani pia katika kipindi cha miaka kadhaa hivi, tuseme miaka 4 5, usajili haujakuwa mzuri wa Manchester United. Unaelewa? Casemiro ni mchezaji mzuri, lakini amefika ule wakati wa nadhani fomu yake inaenda ikishuka, miaka 33 hivi sasa, unaelewa?
Sio wa 90 minutes tena.
Kwa hiyo nadhani mfumo wa wachezaji ambao walikuwa wanawasajili hapo awali hawakuwa wanaingiliana na matakwa yao kama Manchester United. Nadhani ni hivyo. Mfano mzuri, angalia kama Mikel Arteta alikuja, wapo wachezaji ambao aliwaondoa licha kwamba alikuwa wachezaji wazuri, kina Pierre-Emerick Aubameyang, kina Ozil, Mesut Ozil, walikuwa wazuri, lakini walikuwa hawaingiliani na anachokitaka.
Naam. Anachokitaka kama Mikel Arteta.
Pole pole akawaondoa. Sasa hii ameleta kikosi ambacho wachezaji wanamsikiza, unaelewa, bodi inamsikiza, na ule mfumo ambao anataka acheze nao unaingiliana vizuri na wachezaji wake. Nadhani hapo pia unampatia mazingira mazuri ya kusonga mbele. Kwa hiyo usajili haujakuwa mzuri kwa Manchester United, lakini hivi sasa pengine platform nzuri kwa Michael Carrick kuendeleza.
Labda hii tutaiweka kwa record, tutaiweka kwa archives, tutakuja kuizungumzia mwezi wa 5 kule mwisho mwisho. Man United watamaliza ndani ya bano la top 4?
Wana uwezo mkubwa sana. Maana ukiangalia msururu wa mechi, hakuna kitu kizuri ambacho kinakupatia motisha kama kushinda mechi. Inakupatia morali, tena mechi ngumu.
Tena mechi ngumu ngumu za timu ambayo unajua labda unawanyang'anya taji ama unawanyima nafasi ya kusonga mbele.
Ilikuwa City, alafu Arsenal, Fulham, ingawa haikuwa rahisi, Tottenham.
Fulham, Tottenham.
Hizo ni timu kubwa kubwa. Hizo timu ambazo zinasumbua mibabe.
Sana.
Kwa hiyo ushindi mara 4 mfululizo unampatia motisha, na wale wachezaji pia wanaona tunaelekea mahali kuzuri. Itamboost sana Carrick na pia wachezaji. Naona wana uwezo mkubwa sana wa kumaliza ndani ya top 4.
I say hayo ni ya Manchester United, lakini kikubwa kabisa KambiYaUshindi inakupatia nafasi kama ilivyokuwa tunazungumza tangu mwanzo kwamba kuna watu 50 kila siku majira ya saa 7 mpaka saa 11. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucheza ndani ya Aviator kwenye Mossbets. Ingia pale kwa uregister account yako ndani ya www.mossbets.com, alafu cheza kwenye Aviator na 49 bob au zaidi kuanzia saa 7 mpaka saa 11. Washindi 50, kila mmoja shilingi 500 anaondoka nayo. Inaingia hiyo pesa kwenye akaunti yako ya Mossbets. Lakini kikubwa, tukitoka hapo, nataka tuangalie Manchester City ya Bula. Hawataki kuiachilia kabisa. Hawataki Arsenal waichukue, wanasema virahisi.
Manake Pep Guardiola, kuna fununu kwamba huenda ukawa ni msimu wake wa mwisho kuiongoza Manchester City, na itakuwa zawadi nzuri sana endapo atatoka na awaachie kombe la EPL kwa mara ya mwisho wanapo.
Wacheze na logo ambayo iko na rangi ya dhahabu.
Na nani mwingine, unajua katika kipindi cha miaka 8 tangu waingie Manchester City ameshinda kombe mara 6 la EPL. Liverpool pekee ndo ameshinda mara 2 kati ya hicho kipindi. Kwa hiyo Pep Guardiola ana uzoefu, na mechi ya Jumapili dhidi ya Liverpool ilikuwa mechi yao ya 200, ilikuwa lazima kivyo vyote vile Man City washinde.
Kupunguza pengo lile la alama.
Manake kupunguza pengo na shinikizo pia. Manake wangepoteza hiyo mechi na kuipatia Arsenal pengo, nafasi pengo alama 9, ingekuwa vigumu sana.
Lakini Arsenal yenyewe kuna wakati ilikuwa na pengo la alama 12 ya Bula, usisahau.
Haijawahi fika. Haijawahi fika. Haijawahi fika. Tuseme tu kweli. Haijawahi fika alama 12. Ilikuwa alama 8, alama ni 8 na kulikuwa na uwezo wa Arsenal kuongeza zaidi.
Alafu Aston Villa.
Lakini 12
Lakini hata sita.
haijawahi tokea.
Unajua kwenye soka hata sita ni nyingi, hata tatu ni nyingi. Lakini ukiuangalia mchezo wa Manchester City na Liverpool wa Jumapili, ni mchezo ambao unaweza kuingia kwenye kumbukumbu za baadhi ya mechi ambazo Liverpool wamekuwa wasteful kwenye mechi 90 minutes.
Ni Walipoteza nafasi nyingi sana. Hugo Ekitike, Mo Salah. Mo Salah nadhani fomu yake sahihi. Ule wakati alikorofishana na Arne Slot na pia uongozi wa Liverpool, nadhani ulikuwa wakati mwafaka kuondoka.
Kuondoka.
Kabla aende AFCON, angeenda AFCON akaondoka tu, manake fomu yake bado haijarejea, ingawa alizungumza, kulikuwa na maafikiano, lakini bado. Alafu Liverpool nadhani katika usajili ulimuona Maguire, kazi ambayo alifanya katika safu ya ulinzi ya Man City.
I see, I see.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye siku ya mwisho usajili alikuwa ajiunge na Liverpool, sijui mambo gani akakosekana, akasalia, sasa ameenda Man City.
Naam. Boop. Man City.
Unaona? Kwa hiyo pia katika dirisha la uhamisho usajili wao Liverpool nadhani hawakuziba ile mianya. Ukiangalia wachezaji kama kina Luis Diaz walikuwa na umuhimu mzuri sana. Yaani walikuwa na umuhimu katika safu ya mashambulizi kwenda mbele.
Kikosi.
Darwin Núñez ingawa wakati mwingine alikuwa butu katika ufungaji, lakini shinikizo alikuwa analeta kwa timu pinzani katika safu ya ulinzi.
Alikuwa anaweka defense on toes under pressure.
Alikuwa anasaidia. Sasa hii hakuna. Ekitike anajaribu kadri ya uwezo wake, lakini sidhani Liverpool hii ya sasa.
Naam.
Alafu kumkosa pia Trent Alexander-Arnold katika safu ya ulinzi ambaye alikuwa anasaidia sana mipira ya kwenda mbele katika mashambulizi.
Yeye akiwa huku na Robertson akiwa upande wa pili.
Nadhani ni pigo kubwa, na watu walioletwa kina Milos Kerkez, kina Jeremy Frimpong bado kabisa.
Bado.
Kwa hiyo nadhani timu yao imekuwa hafifu ikilinganishwa na msimu uliopita. Hivi sasa haina nguvu, na kunahitaji kusajiliwa wachezaji bora zaidi msimu ujao.
Uwezo wa Liverpool Abula kumaliza top 4?
Ngumu. Ngumu. Tunazungumzia wakati ambapo Manchester United imeamka.
Na
Aston Villa ingawa wanasuasua hivi sasa, nadhani ni miongoni mwa timu bora.
Chelsea wanapiga mabao ya dakika za lala salama.
Chelsea ndio hao pia, tangu Rosenior. Tangu Rosenior aje Chelsea hivi sasa wanaandikisha matokeo mazuri.
Naam.
Unaona, wameshinda mechi 4 nadhani mfululizo sawia na Manchester United. Kwa hiyo hivi sasa ukiangalia kinyang'anyiro cha top 4 kumewaka moto. Haitakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi, anasema Abula, kinyang'anyiro cha kuingia ndani ya top 4 hakitakuwa rahisi mtazamaji, lakini hapa ndani ya KambiYaUshindi itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuweza kupata shilingi 500. Hapa unapepea na Aviator, unapata punch ya kwako inaingia kwenye akaunti yako ya Mossbets. Lakini kwanza kabisa hakikisha kama hauna akaunti ya Mossbets unaingia pale kwenye www.mossbets.com, unaregister pale akaunti yako, alafu unacheza Aviator kuanzia majira saa 7 mpaka saa 11. Yani hapa unapocheza kila mmoja anakuwa guaranteed kushinda. Yani ukicheza mara nyingi zaidi una nafasi ya kuondoka na shilingi 500 inakuja kwa akaunti yako. Cheza na 49 bob au zaidi, pepea na Aviator, alafu unapata punch kupitia hapa ndani ya KambiYaUshindi powered by Mossbets. Mtazamaji, zimepigwa mechi kadhaa za ligi kuu nchini Uingereza, lakini Jumatano hii zipo mechi nyingine midweek matches ligi kuu nchini Uingereza, na vile vile Alhamis kuna mchezo mmoja wa ligi kuu nchini Uingereza. Lakini tuanze na michezo ya Jumatano. Mchezo ambao unaangaliwa kwa sana kabisa ni wa Manchester City dhidi ya Fulham, lakini kabla hapo kuna Aston Villa dhidi ya Brighton. Abula.
Aston Villa Brighton, Villa kichwa nyumbani. Villa kichwa nyumbani.
Crystal Palace Burnley,
Palace Burnley, Palace kichwa nyumbani.
Manchester City Fulham,
City kichwa.
Nottingham Wolves.
Nottingham kichwa nyumbani.
Wolves ni wabovu.
Timu zote za nyumbani hapo.
Sunderland Liverpool.
Sana la Liverpool si wategemei sana. Pale Stadium of Light tunajua mechi 12 hawajapoteza Sunderland.
Yaani ndio timu ya pekee ambayo haijafungwa nyumbani msimu huu.
Barani Ulaya tena. Si England pekee. Pagumu. Ni pagumu sana. Kwa hiyo naona Sunderland itafunga, Liverpool pia ana uwezo wa kufunga. Tupatie GG.
GG. Alhamis Brentford Arsenal.
Brentford Arsenal ni mechi ngumu. Mechi ngumu sana. Brentford pia nyumbani hawapotezi rahisi pale Gtech Community naona GG. Sina uhakika sana na Arsenal, ingawa huwezi jua, manake ni majuzi tu Leeds pia walikuwa na rekodi nzuri nyumbani, Arsenal wakaipiga 4.
GG.
Uzuri wa hii Arsenal ni kwamba ina uwezo wa kushinda njia nyingi sana. Kuna njia nyingi sana unaweza shinda. Hawachezi vizuri, lakini wanaangalia alama tatu muhimu. Kwa hiyo wana uwezo wa kushinda hii mechi, lakini to be safe, GG.
I say, ukizungumzia mechi za midweek ambazo zitakuwa zinapigwa Tuesday na Wednesday weekend, kumekuwa na mambo makubwa zaidi. Captain wetu Isoboke wa KambiYaUshindi alikuwa mtaani akawatch game kadhaa na majamaa. Hebu tuone mambo yalikuwaje weekend. Captain Isoboke.
Hiyo ni aje watu wangu, KambiYaUshindi coming live kutoka Soweto Kibera, na leo tumekaa kucheki game ya Arsenal wakipigana na Sunderland, Chelsea wakipigana na Wolves, which are the bottom, wako huko chini, yani hao ndo wanachunga table kutoka huko down. So nataka ucheki gani mbivu gani mbichi, na kama kawaida wanasemanga early kickoff inakuanga cast, lakini si unajua Carrick on the wheel, Carrick ball imebeba early kickoff. Manchester United manze wana so 4 games in a row, watafika 5, watafika 6, watashinda game zao zote za ligi. We never know. Come tucheki maneno vile iko. Ona tusikie mzee wa barakoa. Mzee wa barakoa. Ona pasi ya kijana wa Chelsea. Unadhani Chelsea iko 4, kumbe Arsenal iko 2. Ona. Ona katikati yao. Wewe. Wewe. Piga chini. Tuko live kutoka Kibera, Soweto, na niko na boy wangu hapa.
Tony.
Tony, wewe ni fan wa?
Mimi ni fan wa Chelsea, Cole Palmer mwenyewe.
Ngoja hapo, hat-trick moja steam hapo hivyo inaendelea na wewe.
Mimi kijana ya Arteta, huko anaitanga Saliba mwenyewe.
Halo Saliba.
Jina ya ID wanasema ni Davis.
Sawa, na unasikia hizi game mbili zinachezwa at the same time. Huyu Amani wanafurahia juu tushashinda. Carrick on the wheel.
Carrick mwenyewe. Saimo hapa.
Unafeel aje Saimo?
Wewe acha tu. Nikaa naenda juu.
Sai kitu yenye ni 100% sure ni Chelsea nao ni yao, si ndio?
Ai, kwanza saa hii ni 30 minutes na Palmer already mpira ni yake, anaenda nayo.
Anasikia baridi mingi sana.
Huko nani? Jua huku watu huku nje watu wanasikia joto, lakini hapa ndani ni baridi.
It's cold.
It's cold, very cold.
Winter is here.
Ai, winter imefika.
Roma. Wewe unaje mtamalizia hii kazi ya second half Sunderland mtaua?
Hawa watu wanadhani tunashinda hii game peke yake. Kumbe tushashinda ligi.
Ai.
Hizi ni stepping stones.
Lakini unajua Arsenal mko na tabia ya kubottle ligi. So wewe
Wachana na tabia. Tabia ni mbaya ikijirudia mara mbili.
Kwani unajua hii ni mara ngapi? Imejirudia mara ngapi? Imejirudia mara ngapi? Ngoja, imejirudia mara ngapi?
Sikiza, sikiza. Mwaka mpya, mambo mapya. Sisi hiyo ndio polisi yetu. Na hii msimu ndio ile msimu sasa.
Ah, nyinyi wa next season.
Hao watu tunawajua na we tried FC. We tried, eh? Yeah, so wana participate. Lakini ile ingine ni Manchester City au Manchester United.
Si ndio?
Yes.
Sijakwambia. Ingia Mossbets. Angalia Arsenal na Sunderland. GG. Ngapi hapo? Ngapi? Niko na hadi hapo. Niko na hadi hapo. Wanaamini Sunderland. Wanaamini Sunderland. Ai, ndio hii. Naongea na proof. The hate watch was not successful. As you can see, the hate watch was not successful. Arsenal is still steamrolling top 4. Haya, vile unatuona hapa tuna represent top 4 except huyu, lakini kwa sababu Cole Palmer amepiga hat-trick, kwa sababu ya hat-trick ya Cole Palmer tunamkubalia kwa hii lineup.
No.
Wanasemanga usishindane na ndovu.
Kunyamba.
Man U tuko na kunya.
Watu wangu.
Ona, sikia majina. Sikia majina, ma legend, ma legend, ma legend.
Lakini hawakupiga pena mbili kwa game.
Ma legend. Kwani si bao?
Wacha
Kwani si bao?
wenye wachukui kombe ongee, alafu mimi baadaye protocol.
Ona. Kama wewe.
Protocol. Mkimaliza mtanifanya hivi.
Hapana. Hapana, hapana. Sikia.
Mtanifanya hivi.
Unajua wewe, unajua hii bagi imejaa nini? Unajua hii bagi imejaa nini? Unajua hii bagi imejaa nini? Vikombe. Kama tunafaa kuongelea vikombe,
Ni kweli, ni kweli. Juu hata hii soda ameweka kwa kikombe akakunywa.
Ndio.
Tumecheki Saturday night manze.
Mbona unaongelea mbali?
Mbivu na mbichi wamekuwa determined hapa hivi.
Mbona unaongelea mbali?
Bado Arsenal wako on the running kukua team ya next season.
Kidogo tu, kidogo.
Kidogo tu, kidogo tu tumempisha hapo tu manze, mnacheki vile kumeenda huku manze, game imejaa passion hapa hivi. Chelsea manze wanang'ang'ana lakini bado wako chini ya cutting ya Champions League. Arsenal bado wako pale hivyo juu.
Tuko ndani.
Si juu, inaitwa summit.
Si summit. Summit inamaanisha umemaliza. Wako hapo juu na bado tunajua kama kawa kama dawa Arsenal tu watabottle ili ligi watabottle. Kawaida yao watabant.
Ukisikia kutoka kwake ni uongo, mimi ndio nasema ukweli mtu wangu. Mzee wa barakoa amepiga kazi yake, striker matata dunia mzima. Na si leo peke yake, tunakuja tena midweek.
Halo.
Hivyo hivyo kama leo, tena weekend mpaka Mei. Vikombe tunabeba 4.
Watu wa Arsenal mnajichocha sana, lakini kama kawa ingia hapo hivyo KambiYaUshindi, si unaelewa vile tunafanyanga hapo hivyo Mossbet, na usisahau kuwekelea mkeka yako na Mossbet siku zote.
1 2 3 4 4.
Odds tamu, odds maridadi, odds mwa, vitu mzuri mzuri, you see Mossbet.
Tunasema ni Mossbet na tunasema you bet responsibly mtu wangu.
KambiYaUshindi.
Sasa.
Usitumie school fees, usitumie pesa ya landlord, usitumie pesa ya chakula, ya landlord ndio ya rent.
Na ya rent. Ndio hiyo. Hiyo sijui hiyo.
Si ndio?
Ndio hiyo.
Karibu KambiYaUshindi kama hujajisajili.
Mtupe promo basi.
Halo. Baka ukiingia hapo hivyo KambiYaUshindi utafurahia, maofa ziko hapo zita blow your mind.
Ni moja ni moto moto.
I say watu wamejienjoy, watu walienjoy kuweza kuwatch games za last weekend. Hii weekend kutakuwa na I think kombe la FA, mechi zitakuwa zinapigwa, Premier League itakuwa inapigwa mapumziko, lakini bado mambo ni mengi. Kuna mchezo wa timu ya Naiboys wa mwisho, kuna mchezo wa Rising Starlets dhidi ya Tanzania, na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Tukija hapa itakuwa tunadadavua hayo yote. Abula, niseme asante sana kwa kujiunga nami siku ya leo.
Shukran sana pia.
Maulana tujalie mtazamaji, imekuwa ni KambiYaUshindi, lakini kabla kuitamatisha usisahau kwamba kuna watu 50 kuanzia majira ya saa 7 mpaka saa 11 wana uwezo wa kuweza kuondoka na shilingi 500 kwenye akaunti yako ya Mossbets. Mtazamaji, unachotakiwa kufanya, hakikisha tu kwamba uko na account ya Mossbets, alafu hapo cheza Aviator, yani pepea na kile kijidege ndege, piga tu ndege, enda ufike Ulaya, alafu hakikisha kwamba shilingi 49 hadi kiwango ambacho unakitaka wewe mwenyewe, alafu cheza mara nyingi zaidi, cheza na Aviator mara nyingi zaidi. Unavyocheza mara nyingi zaidi, una nafasi ya kuwa miongoni mwa hao watu 50 ambao kila mmoja kila siku kuanzia saa 7 mpaka saa 11 anapata shilingi 500 kutoka kwetu hapa ndani ya KambiYaUshindi powered by Mossbets Kenya. Mimi niite nguvu mpya Kaka Zema kwa leo. Tata.